Kiduchu tu karibu tupate kuenenda kwa pamoja, tusome andiko asubuhi ya leo. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura yake ya 37 mstari wake wa 5. Psalms chapter 37 verse 5. Biblia inasema vipi katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wake wa 5? Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, asubuhi ya leo. Naam, Biblia inasema hivi katika mstari wake, niruhusu tusome tu mstari mmoja kwa kiduchu pale. Biblia inasema kwamba mkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako, mtumainie yeye, naye atafanya kitu. Naam, niruhusu tuweze kuangalia pia pale katika tafsiri ya Kiingereza, kwa kuna tafsiri tofauti tofauti, lakini basi nikisoma Psalms 37 mstari wake wa 5, pate kujua pia kwa lugha ya Kiingereza yasema kwamba commit thy ways unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Wow. Commit your ways to the Lord. Kwa hivyo ni kule casting, ni kule kuchukua yale mahitaji yako, kila ambacho watamani kutoka kwake Mungu. Unachukua unasema Mungu nifanyie hiki na kuachia, I'm surrendering all this unto thee. Kwa mfano, mtu ambaye umefika mahali ambapo una mahitaji mengi tu, labda madeni yamekusonga, labda umefika mahali mambo ya mwito, huduma, umefika mahali gombora imekuwa nzito kweli, mambo yamekuwa magumu pahala. Kwa hivyo si unachukua vyote hivyo unavikabidhi kwake Bwana. Biblia inasema kwamba commit thy way unto the Lord. Kabidhi kila kitu, si lazima hata iwe nzito, kila kitu tu. Commit your family unto the Lord, because kwa nguvu zetu hatuwezi. Commit your health, afya yako. Commit kila kitu kwake Mungu. Unachukua kila kitu, iwe ni mali yako, iwe ni ukosefu wako, iwe ni ukulima wako, yani chochote kile, unto the Lord. Commit it unto the Lord. Lakini kuna tatizo hili hapa moja, na hapo ndio naelekea mpendwa msikilizaji, pale ambapo basi wengi, wengi tuna tatizo hapa. Biblia inaongea kuhusu it is not by accident. Kwa Biblia ikaandikwa kwamba commit thy way unto the Lord, njia yako ikabidhi kwake Mungu. Not even thy ways, thy way, njia yako, yani ile utapitia, kile unataka kufanya, just commit it unto the Lord. Alafu sehemu ya pili yasema trust also in him. Wow. Trust also in him, kumaanisha kwamba unaweza ukacommit. Naweza nikachukua kwa mfano hapa studio na niko na kalamu, naweza nikachukua kalamu hii nikakupatia, lakini nisikakuamini na hii kalamu. Ha, Victor, wamaanisha nini? Naam, naweza nikachukua, unaona kalamu ina kifuniko na kadhalika, vile ambavyo ilivyo tu kwa wale ambao wanatizama, samahani kwa wale ambao wanatizama. Kwa hivyo naweza nikachukua kalamu nikakupatia, lakini kwa sababu najua, nitumie mfano, labda nina mtoto ambaye kuna uwezekano atachukua aanze kucheza na kifuniko yake, aweke kwa mdomo, angushe chini, apoteze. Kwa hiyo basi siamini kwamba nitarudi kupata hii kalamu ikiwa vile ilivyo, iko na kifuniko chake. Kwa hivyo siamini kama nitaipata ikiwa na kifuniko chake. Kwa hivyo kwa sababu siamini, naweza nikapatia mtoto achezee, lakini nikatoa kifuniko nikampatia kalamu bila kifuniko. Kisa na maana ni kwa sababu siamini kwamba atarudisha na kifuniko, lakini kalamu itarudi, haitapotea, haizi kula kalamu, lakini kuna uwezekano atakuwa amemisplace kifuniko, kumaanisha kwamba nimempatia lakini sijaamini. Naam, vivyo hivyo katika maisha yetu utapata kwamba tunachukua maisha yetu tunakabidhi kwake Bwana, tunasema Mungu, twakupa usukani wa maisha yetu, lakini bado uko na plan B umejiwekea. Nasema anyway, lakini hata Mungu asipojibu hiyo maombi, kuna mganga nilisikia kwa mahali fulani. You see, umejikabidhi kwake Bwana lakini si kikamilifu. Ni kwa sababu ndiposa Biblia inaongeza sehemu ya pili katika mstari ukisema kwamba trust also, weka imani yako kwake pia. Unapokabidhi vyote kwake, muamini pia. Itakuwaje unanipa vitu vyote na uniamini? Itakuwaje unafika mahali unaenda safari, unaacha Nyumba yako caretaker ni amebaki pale kwa boma kuchunga, yeye ndio ako pale peke yake, lakini humwamini. Sasa usipomwamini hizo vitu zitabaki aje? So si heri usiende, heri basi usiende. Kwa hivyo in the first place, kule commit vitu vyako ama hali yako ama njia yako kwake Mungu, then kuna hitaji uambatanishe pamoja na kuamini Mungu. Mwambie kwamba Bwana, nakuamini, I trust you. Nitumie mfano ambao wengi labda hatungependa kusikia, wakati ambapo utafika mahala ambapo unaweza ukaamini Mungu, Mungu anaweza akakuponya, Mungu anaweza akafanya nini, lakini ukifika mahali pastor akuje, Mandala akuje, tumia mfano, Mandala akuje na kuhubiria kuhusu upendo wa Mungu, unaamini kabisa. Akikwambia kuhusiana na vile Mungu anakujali, anaenda kuponya, unaamini. Lakini akifika mahali akwambie kwamba support kazi ya Mungu, nasema na pesa yangu hapo ndio tatizo lipo. Wengi twafika mahali kutoa hata hizo fedha ni vigumu, na twasahau kwamba yeye ndiye anatupa hekima kutengeneza mali, utajiri na kadhalika. Mungu atusaidie kwamba unapokabidhi njia zako kwake Mungu, muamini pia. Yesu alifika mahali ikafika wakati wa kusulubiwa, mambo yamekuwa magumu, akasema ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini akajua kwamba God, you have a good plan for me. Father, you have a good plan for me. You know everything. Mapenzi yako yatimie. Akaruhusu mapenzi ya Mungu yatimie, akajiachilia, akamwamini. Akajua kwamba whatever you've planned for me is the best. May your will be done. That is what he prayed. Akimalizia. Nawe mpendwa msikilizaji, ni wakati tunapojikabidhi kwake Bwana, tunapokabidhi familia zetu kwake Bwana. Wacha kabidhi familia, unasema mimi nimededicate watoto wangu, nimewapatia majina ya Kikristo, lakini ukiangalia kwa kiuno umewafungia irisi, umeweka vitu za ajabu ajabu. Yaani kwa upande mmoja unaonyesha msimamo, lakini upande huu mwingine umechanganyikiwa. Tukabidhi kwake na tuweke imani yetu kwake pia, tumwamini, tujue kwamba atatenda. Si lazima, si lazima. Na hata wewe ambaye yafaa uende sijui kufanyiwa nini, si lazima uende kule ufanyiwe mazingaombwe ndio upone. Mungu ana uwezo wa kuponya, lakini kabidhi yote kwake na umwamini pia. Maandiko yanasema vipi? Commit thy way unto the Lord, trust also in him and he shall bring it to pass. Atakuja kutendea. Wengi hatujatendewa, kisa na maana ni kwa sababu tumekabidhi tu kwake, lakini tumesahau kumwamini. Usipoamini, nikikuja kwako na kufanyia kitu na uamini, naweza nikakufanyia, kuna uwezekano hata nisikufanyie, ama nikifanya nifanye tu hafifu hafifu. Kisa na maana unaona una trust na mimi. Mwajiri, ukiajiri mtu kazi na unaona huyu ni kama hawezi, huyu unaajiri bouncer na unaajiri kama mtu kako 1 GB. Kwa hivyo mwenyewe unaangalia unaona, hey, wewe unaweza ukanilinda kweli? Unamkejeli kila wakati na ndio huyu umemweka. Kuna uwezekano ako na style za kulinda watu wakikuja akulinda, lakini juu muamini, hata mwenyewe anaona hata mkubwa wangu aniamini. Lakini imagine ungekuwa unamchocha atusimuone hivi ni 1 GB, we kule ndani ni mkuu, yani kwa ulinzi ni mtu hatari, msifie kidogo, yani ni kumaanisha kwamba unamwamini, atakufanyia mambo ya ajabu. No wonder, no wonder. Kwa sababu mwanaume ni kichwa cha familia, utapata kwamba mara nyingi wakijipata amefika mahali ambapo umechokoza mke wake. Mwanaume kana mwili mdogo hivi, lakini yeye ndio kichwa cha familia, alafu chokoza mke wake, huyo mwanaume atatokea kule, utashangaa ni kale kama mwanaume ulikuwa unajua, niruhusu nitumie tu lugha, ni kale ulikuwa unajua kama mwili mdogo, nyama ndogo, lakini akitoa sauti, kisa na maana ni kwa sababu I'm in my palace, mi ndio the king, kwa hivyo lazima nitoe sauti. Hey. Kwa hivyo ukiamini kitu, hey. Haya, wengi haijatendeka, kisa na maana tulikabidhi tu kwake Bwana, lakini hatujaweza kumwamini kututendea. No wonder kuna uganga, kuna irisi tumeweka, kuna vitu tunanunuli, tunauziwa vya ajabu ajabu ambavyo viko kwenye Biblia. Kisa na maana ni kwa sababu ndiyo tulikabidhi njia zetu kwake Mungu, lakini tukaacha pahala pa kumwamini kikamilifu kwamba anaweza akatenda. Tunaona kwamba imekaa imechelewa, Mungu ametudeny. Mtu mmoja akasema delay is not denial. Mungu atusaidie. Mungu akutende mema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Kwa hakika katika yote nakukumbusha kwamba just commit your way unto the Lord and also trust him. Atakutendea. Amen.
Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Hakika ni jambo ambalo wengi labda twapigana nalo pasipo kuelewa, lakini Mungu anisaidie kwamba whenever, kwa mfano umepatia dereva kuendeshe, we mwenyewe unajua kuendesha ndio, lakini uamini we dereva anajua kuendesha. Do you know hiyo safari itakuwa refu sana hata kwako wewe, kwa sababu kila wakati unaona anafanya mistakes, unaona hapa hapana. Kwa hivyo avoid. Wengi wamepatwa na malsas, ma stress kwa sababu ya hayo. Twampatia Mungu usukani, lakini bado tunataka sisi wenyewe tushike steering. Trust in him, atakutendea. Iwe ni kuhusiana na career yako, iwe ni kuhusiana na huduma, iwe ni kuhusiana na maisha, iwe ni kuhusiana na ndoa, iwe ni kuhusiana na fedha, chochote kile, afya, yeye tu. Commit unto him, then trust him fully. Atakutendea. Na hizi kutia mtu moyo asubuhi ya leo, Bwana anaenda kukutendea. Bwana anaenda, sema kwa kinywa chako kwamba Bwana unaenda kunitendea na kushukuru. Amen. Kuna ushuhuda ambao unakuja, kwa hivyo usikate tamaa. Kuna ushuhuda ambao waja, just in a bit, ushuhuda waja na Mungu atakutendea. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, my personal mobile number, unaweza ukanipata kwa simu yangu 0722 24 39 49. Nipate kwa nambari hiyo 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Alafu unaweza ukasemezana nami pale WhatsApp, SMS na kadhalika, na vile vile pia unaweza ukawa baraka ukasema kwamba kunywa kahawa angalau mambo itakuwa ni sawa. It is well, it's allowed. Kwa hivyo Mungu akutende wema, nawapenda zaidi, na make sure hujatoka hapa kabla usubscribe. Click tu hapa chini kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini. Hapa chini tu kuna sehemu ya comment section, andika comment yako, nijisema tu amen, amen. Na lote ambalo ungependa kunijuza pia feel free, nijuze pia unatizama ukiwa wapi, itakuwa vema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, weka comment yako pale, semezana nami na Mungu akutende wema. Tuzidi kusemezana na katika yote, yes, commit your ways unto the Lord and also trust in him. Mwamini tu atakutendea. Wengi hatujatendewa, kisa na maana hatujamwamini. Hata wengine tumeteseka na mawazo mengi tukijisumbua, kumbe ni jambo ambalo haifai tujisumbue. Tumwachie tu yeye na atatenda wema. Bye bye. Naweza nikasemezana hadi kesho, lakini Mungu akutie nguvu. Shalom and God bless you.